Nilichokiona kwamba Watanzania tunakunywa chai ambayo ni ile dusty.
Nini kilikuhamasisha kuanzisha ubunifu wa chai ya kukaanga?
Chai yake ina harufu kama perfume, huwezi kuongeza kama tangawizi. Ikafikia mahali nikaona ni bora nijaribu kukaanga.
Na tunazungumzia ubunifu wa chai ya kukaanga kutoka kwa Bi Mariam Smiling huko mkoani Njombe, na kujua namna ya ubunifu wake huo ulivyokuwa, nia yake ya kuifikisha thamani ya chai nchini Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Mwongozaji wako naitwa Amur Khamis. Bi Mariam, kwanza utatuambia nini kilikuhamasisha kuanzisha ubunifu wa chai ya kukaanga na lengo lako kuu lilikuwa ni nini kuongeza thamani ya chai hiyo ya nchini Tanzania?
Changamoto za bei za chai ndizo zilikonipeleka kuweza kuanza kubuni kutengeneza chai. Shida ni kwamba bei ndogo ya chai ndio ikanifanya nianze kufikiri kwamba sasa naweza kuanza kutengeneza chai kidogo kidogo. Nimejaribu muda mrefu namna tofauti za chai. Mara nimeifikicha, nimeianika, mara nifanya, lakini nikafikia mahali nikaona ni bora nijaribu kukaanga. Sasa nilipokuwa nikikaanga nilikuwa nikitumia tu pan fry hizi za loko. Lakini baadaye mitandao inasaidia sana. Kwa hiyo nikafungua, nikaweka roasted tea, nikaanza kuona zile vifaa vyake vya kufanyia kazi. Nikakuta rolled machine ndogo, capacity yake kwa kilo 5 labda kwa siku. Nikaanza kuona ile roast pot yake na yenyewe capacity yake ni ndogo, lakini kuna capacity kubwa ya kufanya, lakini ni gharama kubwa ambayo kwa mtu ambaye unaanza sio rahisi kama ambavyo mimi nimeanza. Kwa hiyo nilianza kutengeneza kidogo, lakini baadaye sasa naweza kutengeneza kilo 5 au 6 kwa siku. Kama leo nimefanya kilo 6.
Na lengo lako kuu ni nini katika kuongeza thamani hii chai ya Tanzania?
Nilichokiona kwamba Watanzania tunakunywa chai ambayo ni ile dusty, grade ya mwisho kabisa. Zile chai BF1 zote zinasafiri nje, zote zinaenda kwa export. Kama 90% ya chai inakwenda nje, ile chai ambayo inabaki kwenye nchi ni chai ambayo sio, haina kiwango. Kwa hiyo nafikiri mimi sifikiri kutoka nje ya Tanzania kufanya biashara kwanza kwa sasa. Labda mpaka nitakapokuwa nimeweza kuzalisha kwa wingi sana. Sasa hivi nataka Watanzania wapate ile ladha ya chai ya Tanzania. Hii chai ina ladha nzuri sana na ni ya tofauti sana.
Na nini kilichokuvutia zaidi katika utengenezaji wa chai ya kukaanga badala ya chai hiyo ya kawaida ambayo unasema na tumeizoea?
Chai yake ina harufu kama perfume, huwezi kuongeza kama tangawizi, hapana. Ukiitumia yenyewe unaitumia yenyewe tu kama chai, lakini pia rangi ya chai na ile ladha mdomoni, na mara nyingi yenyewe inajitoa sukari, kwa hiyo inakuwa chai ambayo ni tamu, huhitaji kuongeza sukari pia.
Na nini kinahitajika kwa wabunifu kama wewe ili bidhaa kama chai ya kukaanga ziweze kufika na kushindana katika masoko ya kimataifa?
Tunabidi kubadili ile sera za nchi na kuangalia kwa yaani mtazamo. Kwa mfano kama kazi naifanya mimi, huwezi ukaita kiwanda, unaweza ukaita tu ni home industry. Ni kazi, ni viwanda vile vidogo vya nyumbani, mwanamke bunifu, hata mwanaume anaweza kuwa mbunifu. Kwa hiyo mara nyingi sasa ukishakuwa umegusa kwamba natengeneza na process kubadili, yani kwenda kwenye final product, mtu anachukulia kwamba sasa huyu ameshakuwa na kiwanda kikubwa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kama inawezekana kuifikiri dhana ya home industry na kuipa nafasi kutupeleka kwenye masoko zaidi. Nimeona kama nchi kama Marekani wana Sunday market. Sunday market watu wanatengeneza hizi product ambazo zinatoka tuseme home industries, nauzwa kwa bei kubwa kabisa. Nafikiri ni kama nimekutumia package moja imeandikwa $7 na senti fulani. Ile ni kazi, ni mtoto mdogo tu ametengeneza hiyo chai, lakini hajatumia majani ya chai, ametumia majani ya strawberry. Kwa hiyo ilinifikirisha kidogo kwamba nina chai, kwa nini siendi kujaribu? Kwa hiyo nilijaribu na Nimetengeneza na naweza kusema nimefanikiwa kwa 95% mpaka sasa kwa chai hii niliyokuwa nimetengeneza.
Na vijana na wakulima wa chai wanaweza kutumia vipi ubunifu kama huu kuhakikisha wanapata kipato endelevu?
Kwanza niseme vijana wamekata tamaa kwenye zao hili. Hakuna kijana. Kuna wazee ambao wamechoka hata kufikiri, hawataki kufikiri. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kama serikali sasa iwaite vijana na iwasogeze. Hata mimi naye umri wangu unasogea, naenda miaka 60 sasa, nafuata miaka 61.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri serikali kama ilivyokuwa imeweka mkazo kwamba itaweza kuwaita vijana, ni BBT wanaita. Kwa hiyo wawalete BBT kwenye chai. BBT kwenye chai mimi sijaona. Unajua nimeshapata kuwa kiongozi wa juu tu wa chai. Nimeshapata kuwa mkurugenzi wa bodi ya wakala Tanzania, lakini pia nimepata kuwa mwenyekiti wa Njotikoje Joint Enterprises iko Njombe.
Ndio.
Pia nimekuwa mwenyekiti wa AMCOS. Nakutana na watu. Kwa naenda kwenye ground kabisa, nakutana na wazee tu, vijana wachache kwa hesabu. Labda ukiita mkutano wa watu 60 wanakuja vijana watano. Kwa hiyo ni wakati sasa naweza kusema kwamba serikali ipate msukumo kidogo kuwasukuma vijana kurudi kwenye chai, kwa sababu ni zao ambalo lina uwekezaji wa miaka mingi, miaka 100 si kidogo. Sasa ikishafika mahali watu wanakata tamaa na kitu ya miaka 100 ni kitu kigumu. Ni nafikiri takriban kama mwezi mmoja uliopita, not mwezi, kama 3 weeks ago, kulikuwa kuna exhibition ya May Day Njombe.
Ndio.
Mtu amenifuata ananiambia mimi nimeng'oa miche ya chai. Ni mtu amesoma kabisa na ana kampuni zake, lakini ameng'oa chai, unajua. Sasa unajiuliza, lazima ujiulize. Kwa hiyo ni vizuri kwa serikali niseme sasa kwamba serikali ni wajibu wao sasa kusukuma vijana kuwapeleka, lakini kuwapelekea ubunifu kama huu tulionao niliofanya. Na siwezi kusema kwamba ni ubunifu sana hivyo. Kuna vijana Tanzania wamesoma China. Kuna mmoja anipigia simu leo ananiambia kwamba amesoma chai hiyo kutengeneza, na nawaza na imenifikirisha kwamba watu wanarudi na knowledge ya kitu ambayo mtu anaweza kufanya kwa kitu ndogo, lakini anakaa naye anaikumbatia.
Ndio.
Nikamuuliza kwa nini, kumbe ulikuwa unajua, kwa nini hujaniambia kwamba siku zote umenifahamu miaka 16 iliyopita, kwa nini hujaniambia kwamba hii wewe ulisoma China?
Ndio.
Umenielewa? Imenifikirisha kidogo. Kwa hiyo teknolojia watu wanaenda wanasoma, wanarudi wanakaa. Sasa kwa China nataka nikueleze kidogo, walifunguka wao, wameanza miaka kama 1920 wao kutengeneza chai China.
Okay.
Hata Indonesia wameanza miaka hiyo. Kenya nafikiri na wenyewe wanafanya, sina uhakika sana. Lakini China wakafikiri kutengeneza teknolojia sasa za kufanyia kazi. Mwanzoni walikuwa wakitumia mkono, wanatumia chungu kawaida. Kwa hiyo walivyokwenda mbele wakatengeneza dhana ambazo wanaweza kafikiri kwamba wakizitumia zitawarahisishia kazi kama ilivyonirahisishia mimi sasa. Kazi yote naifanya mimi ni mtu mmoja, haihitaji watu wengi.
Ndio.
Nikichuma kilo 8 kwa siku naiweka kwenye kuinyausha, na siku ya pili, siku ya tatu labda naweza nikafanya wilting, na siku ya tatu hiyo nikafanya rolling, lakini tena nikasubiri siku 5 6 kufanya roasting. Kwa hiyo ni kitu ambayo mtu mmoja anaweza kufanya. Nataka nitoe msukumo kwa vijana kuweza kufanya, na hilo ni mapema kwa warudi kwenye mashamba yao waweze kuanza. Kwa hiyo
Na ni hatua gani muhimu zinazohitajika ili kuhakikisha bidhaa kama chai ya kukaanga zinaendelea kukua na kuongeza thamani katika soko?
ni kuanzisha vikundi vya watu kufanya, nafikiri itasaidia sana, kwa sababu kila mtu akiwa mmoja mmoja, mara nyingi nasema kuwa mmoja hawezi kwenda, lazima muwe wengi ili safari iendelee.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria itakuwa vizuri kama AMCOS za chai Tanzania, manake zipo, sio kwamba zitaanzishwa. AMCOS za chai zipo, wale ambao hawako committed kwamba wanalima kwa ajili ya kampuni fulani, basi wao waanze. Ni mimi nimepata kuwa mkurugenzi mjumbe wa bodi ya wakala wa chai Tanzania, manake nawajua Watanzania walipo na maumivu wanayopata na wanayoyapitia. Ni chai ni kama mwiba, Kwa nchi yetu. Hakuna mkulima wa chai anafurahi. Kila mkulima wa chai anawaza kwamba ni hata mimi nimesha kwenda mara mbili na kibiriti shambani, lakini nikaona hapana, acha narudi najaribu kufanya. Sasa ningekuwa nimechoma ningejuta. Kwa hiyo sasa hivi nachoma ikiwa ndani ya chungu na inanipa pesa. Kwa hiyo nafikiri tuende hivyo, tukienda hivyo nafikiri tutafika.
Nikushukuru sana Bi Mariam kwa maelezo hayo na ubunifu huo uliokuja nao katika kuliongezea thamani zao la chai hapa nchini Tanzania.